Anfusakum, na nyinyi wenyewe mnajisahau. Wa antum, na ilhali nyinyi. Neno hili linaonyesha nini? Al-aulawiya. Wa antum, na ilhali nyinyi. Tatluna alkitab, mnasoma kitabu, mnajua, wasomi. Afala taqilun, hapo wenye akili. Maanake nyinyi mlikuwa mna haki kuyafanyia kazi zaidi kuliko hao mnawaambia, kwa sababu nyinyi mnaelewa. Hiyo ni Bakara, utaisoma kwa wakati wako, nambari ya 44 aya. Mahala pengine katika surati Saf aya ya kwanza na ya pili, Allah pia anakemea hilo hilo la kuwa wewe unawaambia watu lakini hufanyi. Asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini, vipi nyinyi mnasema msioyafanya? Nini hukumu ya kusema msioyafanya? Kabura maqtan, hilo ni chukizo kubwa mno, inda Allah, mbele ya Allah, an taqulu, kuwa nyinyi mnasema ma la tafalun, msioyafanya. Irejee Safu kwa wakati wako, aya namba 2 hadi ya 3, utaona mote humo Allah tabaraka wa taala anakemea ulinganiaji wa kuwa wewe unalingania watu, unawahimiza watu, lakini wewe huyafanyii kazi. Mbali ya kuwa ni dhambi, lakini pia unavunja moyo watu wengine wasifanye. Mwambia mtu kama hukusali tena motoni wakati wewe husali, hakuelewi. Hakuelewi kama moto, mbona wewe mwenzangu unazijua aya, moto huo tusiojua tu ndio tupangiwa moto, wewe mashehe imekuwaje? Hakuelewi. Unakuwa ni mvunja dawa badala ya kuwa mlinganiaji. Kwenye eneo hilo kuna hadithi maarufu na inatisha, hadithi sahihi, riwaya imejiri ittifaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yu'ta birrajuli yawm alqiyama fatandaliqu aqtabuhu fi an-nari fayaduru biha kama yaduru alhimaru birrahahu fayajtami'u ahlu an-nari alayhi fayaqulun ay fulan ma sha'nuk alaysa kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar qala kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi wa anhaakum 'anil munkari wa atihi. Umeona neno lilivyokuwa baya hilo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya kiyama, yu'ta birrajuli yawm alqiyama, ataletwa kwenye mkusanyiko mkubwa mtu, hakutaka kumtaja jina hapa, mtu ataletwa siku ya kiyama mwenye mambo kama haya, ataletwa akija pale kiyama katika kisimamo mbele za halaiki, fatandaliqu aktabuhu fi nnari. Aktab ni matumbo haya ya ndani, yatapasuka kama mtu aliyopasuka, ametumbuliwa mitumbo fumu, itafumka mitumbo yake ile. Fatandaliqu, itafumka itoke nje, aktabuhu, miutumbo yake ile itadondokea wapi huyu mtu? Finari, katika moto wa Jahannam. Mautumbo yale itafumka tumboni, no kufa. Lakini usije ukasema si atakufa atapumzika. Hakuna kufa, utumbo wake utafumka katika moto. Fayaduru biha, fayaduru biha, atakuwa anazunguka na mautumbo yale amepasukiana nayo, anazunguka anazunguka, anakokwenda hakujui. Amefananishwa kama yaduru alhimaru birrahahu, kama anavyozunguka punda birrahahu. Raha ni teknolojia ya nyuma kidogo, ilikuwa usagaji wa nafaka kwa kutumia mawe. Chini linakuwa jiwe kubwa, linakuwa na shimo hapa na kama kamchi na duara pana juu, chini kama sahani na juu kama sahani. Sasa linazungushwa hivi, kadi linavyozunguka linazunguka liende chini, liende chini, linasaga nafaka zilizo kwenye ubapa huu wa jiwe la chini na la juu. Yale mawe ya kusaga yanaitwa raha. Sasa ilikuwa anaweza akawekwa punda hapa, lile liko hapa, maana mengine kwa makubwa kubwa, hasa duara kuliko hata gurudumu la trekta. Kadi anavyozunguka ndio analizungusha lile jiwe, anazunguka mduara, kila anavyozunguka ndio usagaji unaendelea. Sasa na huyu mtu atakuwa anazunguka katika viwanja vya Jahannam, Na utumbo umefumka tumboni, mitumbo timtimu, anazunguka kama huyu punda anavyozunguka duara akilizungusha jiwe la kusagia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambie hivyo, na tunamwomba Allah asitujalie kuwa hivyo. Fayajtamiu ahlun nar alaihi, watu wa motoni watamkusanyikia yule kaja huko pia. Watashangaa kafikaje huku, yakamkuta makuu haya, maskini ya Mungu, ule ustazi imekuwaje? Fayajtamiu alaihi ahlun nar, fayajtamiu ahlun nar alaihi, watu wa motoni watamkusanyikia, wanakusanyika. Bana, vipi, kulikoni? Alaysa kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Au tunafananisha, sio wewe ulikuwa unatuamrisha mema na kukataza mabaya, sio wewe? Ndio mie. Haya, imekuwaje? Yawaje ndugu yetu, mbona hivi tena? Wewe wakuja huku huku hakufanani na wewe, umekujaje? Umekuja kujaje huku? Matumbo yale yanabururuka, anazunguka nayo. Aadhana Allahu min dhalik, Allah tuhifadhi, atulinde. Watu wa motoni watamkusanyikia ai fulani. Mtakaosoma hadithi, ai ni harfu nidaa hapa ilivyotumika, yani ai fulani sawa na neno ya fulani. Ewe fulani we, mashanuk, una nini wewe, umekujaje hapa? Alaisa kunta taamuruna bilmarufi, wewe si ulikuwa unatuamrisha mema wewe? Ndio mie. Watanhana anil munkar, na sio wewe unatukataza mambo mabaya? Ndio mie. Imekuwaje? Qala, akasema kuntu amurukum bilmarufi, kweli nilikuwa nakuamrisheni mema, lakini wala atihi, mimi hata siyafanyi hayo mema yenyewe, mimi hata siyafanyi, nilikuwa nakuamrisheni nyinyi tu. Wa anhaakum anil munkar, na nilikuwa nakukatazeni mabaya, wa atihi, lakini hayo mabaya mie nayafanya. Leo ndio imenisibu haya. Na hiyo kuwa anazunguka pale, si ndio? Sio ndio adhabu yenyewe hivyo? Ile ni kuonesha watu wamjue ndio mlinganiaji asofanyia kazi dawa yake. Moja ya adhabu yake ni kuumbuliwa siku ya Kiyama. Jahanamu iko pale pale, wala sio ukafikiri hiyo ndio adhabu yenyewe, ukaona kama hiyo hata haisumbui. Manake ujinga huo upo. Makafiri wa Maka na upumbavu wao walivyoambiwa alaiha 19, kule Jahannam kuna malaika 19. Ambia jamani, kuna kikao cha dharura. Walid bin Mughira si nani, kuna kikao cha dharura, twendeni huku. Vipi jamani, yeye asituhangaishe Muhammad, motoni tunakuweza. Kumbe kuna malaika 19 jamani, sie maelfu yote ibaunsa wewe ushinde hata kuwadhibiti wawili. Mimi nitaweza, mimi hata watatu nitaweza. Mtu anapasha pasha moto misuli yake, mimi nitawaweza, nitawaweza. Basi wakagawana gawana majukumu pale, wakaona malaika wa motoni wanawaweza. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wama ja'alna ashaban nari illa malaika, watu wa motoni sikuwawekea vitu vya aina nyingine ila malaika. Wama ja'alna iddatahum illa fitna, hiyo idadi kutaja 19 ni mtihani tu, wapumbavu waweze kufanya mgao kama huo, lakini malaika mmoja anaangamiza dunia nzima, mmoja tu, tena sio kwa kuja apige nyange tu, dunia imekwisha. Sikwambia hao 19, lakini watauchukulia kuwa wanauweza. Sasa kwa hiyo isiwe hivi. Kwa hiyo hilo ni kosa na ni tatizo. Kwa hiyo tumesema la kwanza kuwa katika basira, la pili daia awe mstari wa mbele yeye mwenyewe kuyafanyia kazi katika jamii yale anayoyaita watu wayafanye au anaokemea yakatazwe. Awe hivyo katika jamii. Namna gani ataamiliana nao? Ataamiliana nao kwenye amri na nahi. Lisilokuwa ndilo basi litakuwa sio kwa wote. Na utakuta ndio maana mitume walikuwa hivyo, wama uridu an ukhalifakum fima ad'ukum ilayhi, mimi siko tayari kuwakhalifu kwa kile ninacholingania, bali nikiwakataza jambo na mimi ninakuwa mkatazwa pia. Jambo la tatu kwa mlinganiaji, na hili muhimu na ndio wengi wetu huwa tunafeli, mukhalatatu nnasi fi mujtamaihi wa taarufi ala ahwalihim. Daia anatakiwa achanganyike na watu katika mujtamaa na ajue maisha yao na hali zao.